Barabara kabisa, na ndivyo ambavyo tunaanza Azam News na taarifa hii. Aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Lulembela mkoani Geita ambaye anajulikana kwa jina la Teresia John imebainika kuwa amekutwa na umauti wakati akiwa anajaribu joho lake la mahafali ya kuhitimu kidato cha nne ndani ya chumba chake nyumbani kwao Lulembela mkoani Geita. Binti huyo ni mmoja ya watu wawili waliofikwa na umauti baada ya kudaiwa kupigwa risasi iliyoingia kupitia dirisha la chumbani kwake kutoka kwenye vurugu kati ya wananchi na polisi.
Huzuni na simanzi zimetawala nyumbani kwa babu wa marehemu Teresia John aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Lulembela, ambapo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana na jeshi la polisi nchini zinaeleza kufuatia vurugu hizo jeshi la polisi lililazimika kutumia silaha za moto na kusababisha kifo hicho.
Mwanangu aliniambia kwamba nimefuata nguo ya sherehe ya Romani. Tukio ndo likaanza, akasema mama, tukimbie tuangalie kuna nini. Tukatoka nje tukafungua geti. Tulipoona watu wanaponda mawe tukaingia ndani wote. Yeye akakaa chumbani kwake kitandani. Mimi nilikuwa sebuleni. Mwanangu akaja analia, akafika mlangoni kwake akaanguka, akasema mama. Nikasema mwanangu umefanyeje? Mwanangu ndo akaniacha hivyo hivyo. Mwanangu Teresia nikaanza kumfuta, nikamvulisha nguo, nikaanza kumwangalia, nambeba hivi damu inaanguka. Nikasema amefanyeje? Amepigwa jiwe. Nikaangalia kwa huko mgongoni na kwenyewe pametoboka. Nikaenda dirishani nikasema nikaangalie, nikakuta kioo kimetoboka. Nikasema mwanangu amepigwa risasi.
Kutokana na vurugu hizo hapo jana, baadhi ya wanaume wamedai hawajalala kwenye miji yao kwa madai ya hofu.
Unakutwa umejifungia ndani, unafungua mlango kwa nguvu, wanapigwa wengine na kubebwa kukamatwa. Na kwa wengine kabla hawajakutwa na hilo tatizo wakaamua kukimbia kabisa, na watoto wanabebelewa wanaenda machakani.
Huduma za kibiashara katika eneo hili la Lulembela zimesitishwa toka jana baada ya kutokea vurugu hiyo, na huduma hizi mpaka sasa hazijarejeshwa na hivyo kuleta athari kwa wananchi, hasa akina mama lishe.
Hofu ilisababisha tusifungue kwa sababu ya hali ilivyokuwa jana.
Hata kuhemea tumeshindwa tangia jana, wamelala njaa watu mpaka sasa hivi hatuna mahemezi yoyote.
Kutokana na mwanafunzi huyo kupatwa na umauti akiwa nyumbani kwao mkabala na kituo cha polisi ambacho kipo katikati ya makazi ya watu, baadhi ya wananchi wameiomba serikali kukihamisha kituo hicho.
Tuiombe serikali kituo hiki kipelekwe pale ambapo kinastahili, lakini kama kitaendelea kubaki katika mazingira haya si rafiki sana. Katika polisi wana silaha, jamii wana mawe, hawawezi kuendana. Na ukitoka hapa mtu anaweza akasingizia alikuwa kwenye njia ya kupita ndani ya majumba ya watu, lakini kumbe alikuja kutengeneza athari. Lakini angejitokeza peupe pale ambapo polisi wangelikuwa wanakaa kama pale tulipojenga, angejulikana kwamba huyu ni mkosaji ameenda kufanya fujo.
Mwili wa Teresia John unatarajiwa kuzikwa kesho kwenye makaburi ya familia yaliyopo kijiji cha Kashelo kata ya Lulembela, na kwamba gharama za mazishi zitagharamiwa na serikali. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Gharama za upandikizaji wa mimba hapa nchini huenda zikaanza kuwa na ahueni baada ya kuzinduliwa kwa kituo kingine cha upandikizaji katika hospitali ya taifa Muhimbili ambacho kimegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.2. Kituo hicho kimezinduliwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango katika hafla iliyoambatana na kuwasha vifaa vya kusaidia kusikia kwa watoto na kuzindua gari la huduma tembezi za afya, yani Mobile Medical Service.
Kituo cha kisasa cha kwanza kinachomilikiwa na serikali ni kituo kitakachotoa huduma ya upandikizaji wa mimba kwa gharama kuanzia dola 5,000 ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi milioni 13. Kituo hicho huenda kikawa faraja kwa watu wenye matatizo hayo, ambapo awali huduma hiyo ilikuwa ikitolewa na hospitali binafsi.
Asilimia 35 ya matatizo ya kutopata mtoto yanatoka upande wa kina baba na asilimia 65 karibu kwa tafiti mbalimbali ni upande wa kina mama. Katika kila wagonjwa 10 tunawaona kliniki ya kina mama, wagonjwa kati ya watatu mpaka wanne wana tatizo wanapokuja kwenye kliniki.
Tunaongelea kwa Muhimbili karibu asilimia 30 ya wagonjwa ambao tunawaona wanakuwa na hili tatizo. Kwa dunia kama ulivyopewa hapo juu ni asilimia 17. Mheshimiwa, tuna uwezo wa kutunza mayai hapa zaidi ya miaka 30. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu mbalimbali na hasa kwa kina mama ambao kwa sasa hivi wako kwenye kujiendeleza masomoni, hawataki kupata ujauzito, wanaweza kutunziwa mayai yao mpaka hapo watakapokuwa tayari kupata ujauzito.
Kituo hicho kimezinduliwa na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, ambaye anasisitiza kuwa na mpango maalumu wa kuwezesha wataalamu kufanya kazi hizo bila kutegemea wageni.
Ili kufanya uwekezaji huu kuwa endelevu, ni muhimu kuondokana na utegemezi wa wataalamu kutoka nje. Kwa hiyo jitihada za makusudi ni lazima zichukuliwe ili kuwezesha uhamishaji wa teknolojia na ubunifu. Na Wizara ya Afya na waomba muandae mpango madhubuti wa kuendelea kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa ndani watakaoweza sio tu kuvitumia lakini pia kuvifanyia ukarabati vifaa vyote vya kisasa pindi hitaji hilo linapojitokeza.
Huduma hizi ambazo umezizindua leo tunaamini kabisa zitaongeza eneo la ubobezi wa huduma za tiba katika nchi yetu ya Tanzania.
Uzinduzi wa huduma za upandikizaji mimba na vifaa vya usikivu ni hatua muhimu sana katika kusaidia wananchi ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya uzazi na watoto wanaozaliwa wakiwa na changamoto ya usikivu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Changamoto ya meli za mafuta kukaa muda mrefu katika bandari ya Dar es Salaam inayosababisha kuongezeka kwa bei za mafuta imepatiwa ufumbuzi kupitia mradi wa ujenzi wa matenki ya kuhifadhia mafuta. Hayo yameelezwa na Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alipotembelea katika eneo la mradi huo uliopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, unaosimamiwa na Mamlaka ya Bandari nchini TPA, ambao una manufaa mbalimbali ikiwemo kupunguza gharama kwa waagizaji na wanunuzi.
Ujenzi wa matenki haya ni bilioni 678.6. Ujenzi huu utachukua miaka 2 na unajengwa kwa mashirikiano ya kampuni mbili, CREC na CRMBG.
Sasa hivi meli ya mafuta ikija inaweza kuchukua wiki moja, siku nyingine mpaka siku 10 kuteremsha mafuta, na hii inatokana na kwamba mafuta hayo yakiteremshwa pale yanakwenda kwenye matenki mbalimbali. Spidi ya kupeleka mafuta inachukua muda mrefu, na kila meli ikikaa pale kwa siku kunakuwa na demurrage charges ambayo inaanzia kuanzia dola 20,000 mpaka 25,000 kwa siku. Na gharama hiyo haishii pale kwa anayechajua mafuta, inakuja kwa sisi watumiaji. Sasa kwa kujua changamoto hiyo, serikali tukasema sasa tujenge matenki makubwa ambayo yenyewe meli ikija inashusha matenki, mafuta hayo yanaweka kwenye matenki haya makubwa, baadaye tunawapelekea hawa wateja wetu taratibu. Kwa vile tukifanya hivyo meli itakuwa imeshaondoka, hakuna hiyo gharama ya demurrage charges, kwa vile itafanya hii bidhaa mafuta bei yake iwe vizuri zaidi. Sasa kwa kuja kukamilika kwa mradi huu, hata muda wa kukaa meli inaweza kuja meli ikakaa masaa 5 6 ikaondoka. Ujio wa mradi huu utafungua zaidi hasa kwa nchi zetu za jirani ambazo zinatumia bandari ya Dar es Salaam, Zambia, Burundi, Rwanda na maeneo mengine, ambao sasa watavutika zaidi kwa kuweko tank farm hapa na watafanya kazi biashara zaidi kuliko ilivyo hivi sasa.
Ni Profesa Makame Mbarawa, waziri wa uchukuzi. Mwekezaji wa mgodi wa uchimbaji wa dhahabu wa Kato uliopo katika kijiji cha Katario, halmashauri ya wilaya ya Butiama mkoani Mara, ameshindwa kulipa stahiki za wafanyakazi wake ikiwemo fedha za mfuko wa shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF alizoshindwa kuziwasilisha. Mgodi wa Kata umeeleza kuwa na changamoto mbalimbali za uendeshaji tangu mwaka 2017 ambapo zaidi ya wafanyakazi 340 hawajui hatma ya stahiki zao.
Ni maandamano ya wafanyakazi wa mgodi wa Kata uliopo katika halmashauri ya wilaya ya Butiama hapa mkoani Mara, wakiwa wanadai madai mbalimbali ikiwemo mishahara pamoja na fedha za NSSF ambazo wanasema tangu wameanza kukatwa fedha hizo hazionekani katika akaunti zao.
Tumefanya kila jitihada, tumepita ngazi ya kijiji, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya taifa kupeleka malalamiko yetu. Lakini kitu ambacho kinatushangaza ni serikali yetu kutotujali. Tuko zaidi ya watu 342.
Kuna baadhi wanadai miezi 23 na kuna wengine wanadai miezi 9 kwa sasa. Hatujalipwa. Imekuwa ni wiki ijayo, kesho kutwa, mwajiri haeleweki. Mpaka sasa hatuna majibu yoyote yanayoonyesha ni lini tutalipwa mishahara yetu hiyo.
Hapa tulipo hatujapewa likizo, hatujasimamishwa kazi, hatujafukuzwa kazi, tumetelekezwa kwa miezi 9. Zaidi ni utawala umesitisha huduma ya usafiri kwa wafanyakazi, wakafunga ofisi, wakatokomea walipo kwa miezi 9 sasa, bila mishahara, bila taarifa yoyote, wametuachaje? Kwa hiyo tupo kama mbuzi wasio na mchungaji, hatujui tuelekee wapi.
Huu ni mwezi wa 9 sijapata hela zangu na niko nje ya familia yangu. Wanangu shuleni sasa wamestopishiwa masomo na sijui haki naenda kuipata wapi.
Meneja wa shirika la hifadhi ya jamii NSSF mkoa wa Mara, Maneno Mpogole, amekiri kuwepo kwa deni la fedha za NSSF kwa wafanyakazi hao, huku uongozi wa mgodi huo ukikiri kutetereka kwa uendeshaji wa mgodi huo na kuahidi kuanza kulipa kiasi cha fedha mwezi huu.
Mwajiri Kata Mine tulikuwa tunamdai kiasi cha shilingi bilioni 6 na elfu na milioni 64 84 elfu na elfu 24 na senti 91. Hilo ndio yani maana yake michango ya wafanyakazi pamoja na fine kwa maana adhabu. Sasa kwa mujibu wa sheria tayari mwajiri huyu alikuwa tayari ame default, tuliweka makubaliano ameshindwa kuyatekeleza. Tumemfuatilia, bado hali yake ya kifedha ilikuwa haiko vizuri.
The commitment from the company is firm that we will be paying months
Ahadi ya kampuni ni kuwalipa wafanyakazi wetu kabla mwezi huu haujaisha. Hii ni pamoja na wafanyakazi wasiokuja kazini kwa sababu kwa sasa hakuna uzalishaji.
including those workers who come to work because there's no job for them to do at the moment. They will still receive their salaries. And that is the commitment of Kata Mining.
Kilio cha wafanyakazi hawa ni kuiomba serikali kuwasaidia ili waweze kupata stahiki zao, lakini pia na maisha yaendelee kama kawaida. Augustine Gendi, Azam News, Mara.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Daniel Sillo amewataka maafisa wa polisi kuendelea na hatua za mabadiliko ya kifikra wakati serikali inaendelea kufanyia kazi mapendekezo ya kisera na kibajeti ya Tume ya Haki Jinai huku kuhusu jeshi hilo, huku mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura akieleza hatua kadhaa zinazochukuliwa na jeshi hilo kuimarisha utendaji kazi wake. Wamesema hayo katika mkutano wa mwaka wa maafisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi nchini uliofanyika mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ambao unalenga pamoja na mambo mengine kufanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa na tume hiyo ya haki jinai.
Mnamo tarehe 15 Juni 2024, Kamati ya Haki Jinai nchini iliwasilisha taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais ikionyesha maeneo mbalimbali ya kufanyia maboresho na mikakati ya kufanikisha utekelezaji huo. Kwenye taarifa hiyo, yapo maeneo ambayo yanaweza kufanyiwa maboresho bila mahitaji ya fedha na yapo maeneo mengine yanahitaji fedha. Nielekeze muendelee kufanya utekelezaji wa maeneo ambayo hayahitaji fedha wakati serikali ikiendelea kuyafanyia kazi taarifa hiyo. Mfano, suala la kubadilika kifikira na kuepuka utendaji wa kazi wa kimazoea halihitaji fedha. Hivyo linawezekana kutekelezeka mapema kama mtajiwekea mikakati ya kuongea na askari kuhusu suala hilo kwenye mabaraza yenu ya kila mwezi.
Nchini ambapo tunatarajia mwaka huu kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Katika kuhakikisha wananchi wanatumia haki yao ya kidemokrasia katika kushiriki kwenye chaguzi hizo, Jeshi la Polisi limejipanga vyema kuimarisha usalama kwenye chaguzi hizo. Hivyo naomba wananchi wasiwe na wasiwasi.
Ni Camillus Wambura, mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini. Habari kuu usiku huu ni vurugu zilizotokea huko Geita zasababisha kifo cha mwanafunzi aliyekuwa akijiandaa kuhitimu kidato cha nne.
Mambo ni mazuri kabisa na bado tunaendelea na Azam News. Usiondoke, endelea kubaki nasi. Tunaendelea na taarifa nyingine. Ndoto Ya mwanafunzi Sara Chaula huenda ikatimia baada ya kurejea shuleni na kuendelea na masomo yake ya kidato cha tatu katika shule ya sekondari Ilumaki iliyopo mkoani Njombe. Mwandishi wetu Emmanuel Kalemba alimkuta Sara nyumbani kwao mwezi uliopita na akamweleza kuwa ameacha masomo ili aweze kuwalea wadogo zake baada ya mama yao kukimbia nyumbani kwa sababu ya kudaiwa deni la shilingi 2,050,000.
Wiki chache zilizopita nilifika katika kijiji cha Ugabwa na kumshuhudia Sara akijibidisha katika shughuli mbalimbali za mashambani ili apate ujira utakaomwezesha kujikimu yeye na wadogo zake wawili ambao wanasoma shule ya msingi Ugabwa. Kwa sasa amerudi shuleni kuendelea na masomo yake kidato cha tatu katika shule ya sekondari Ilumaki, shule aliyokuwa anasoma hapo awali.
Sasa hivi naona naenda tu vizuri. Naenda vizuri, changamoto yoyote sijaona. Yaani nimejuli kama mwanafunzi ambaye alikuwa shule.
Taratibu nuru inarejea kwa Sara ambaye licha kufanikiwa kurudi shule, anasema anashukuru kwa hatua zilizochukuliwa kwake pamoja na kwa familia yake.
Nikasikia tu wazazi wangu wamerudi. Furaha, kwa hiyo maana kitu chenye ambacho sikutegemea nikaona kama vile miujiza, wakati ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi wazazi wangu wote wawili nawaona, ninajisikia vizuri. Mimi sasa hivi ninachokiwekea akilini mwangu ni kwamba nipambane ili baadaye niweze kusaidia pia wazazi wangu, hata pia ndugu zangu, hata pia wadogo zangu, jamii jinsi ilivyokuwa inaniona sijione vile kadri ilikuwa inaniona kipindi cha mara ya kwanza.
Mkuu wa shule ya sekondari Ilumaki ameeleza programu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya Sara.
Kama shule tulipewa mikakati mambo ya kufanya ili kuhakikisha kwamba yule mwanafunzi anaendana na wenzake. Kwa hiyo tumetekeleza maagizo tuliyopewa na Mheshimiwa DC, lakini na sisi wenyewe kujipangia programu zetu. Kwa hiyo mwanafunzi huyu kwa sasa anaendelea na mafunzo maalum. Kila mwalimu kwenye somo lake anafanya mapitio, ameandika notes zote, karibu masomo yote sasa anamalizia. Na huu wakati wa likizo wenzio wako nyumbani, lakini yeye amebaki kwa ajili ya program maalum kuhakikisha kwamba ana cover maeneo ambayo yeye alikuwa bado au wenzake walisoma akiwa yeye yuko nyumbani.
Kwa ratiba yangu sasa ni bado sema bado tu hajaiandaa, ila kwa sasa hivi nimewaambia niandike notes. Niandike notes, baada ya hapo wataangalia kwa jinsi ya kubalance masomo na kufanya nini.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Makete William Makufwe anasema baada ya kusikia taarifa kuhusu familia ya Sara, ofisi ya mkuu wa wilaya ikafanya jitihada za kumrejesha shuleni. Kwa kushirikiana na wadau wakafanikiwa kulipa deni lililofanya mama Sara kukimbia kijiji.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na wadau tumefanikisha kulipa deni la shilingi 2,050,000, lakini pia ikifanikishwa kupewa shilingi milioni 2, kwa maana yake milioni 1 kwa ajili ya mtoto matumizi ya shule na milioni 1 kwa ajili ya familia kwa ajili ya kuanzisha biashara kwa ajili ya kujikimu katika maisha. Kwa ujumla zilipatikana shilingi 4,050,000 ambazo zilikwenda moja kwa moja kwa faida na manufaa ya yule mwanafunzi.
Nimefika kijijini Ugabwa, nyumbani kwa wazazi wa Sara, na kufanikiwa kumkuta mama yake ambaye amesema baada ya kusikia taarifa za mahangaiko kuhusu watoto wake pamoja na ahadi ya kulipiwa deni, akakubaliana na mume wake kurudi na kuanza maisha mapya.
Yaani nilikuwa siwezi kula. Nikifika hata nikipata chakula nile nishakumbuka watoto vinakula. Sina hata watoto kule sijui wamekula wanaishije. Nilikuwa nazidi tu kumshirikisha kwamba Mungu naomba unisaidie ipo siku. Nikaungana na familia zangu nikaishi nazo. Nikazidi kumlilia Mungu pakubwa sana mpaka pofika steady napigiwa simu kwamba mama unatafuta ule watoto. Nilishukuru sana Mungu na nashukuru na wadau wote waliojitoa kwa ajili ya kunisaidia mimi maisha yangu. Nashukuru sana.
Katika mahala pengi kumekuwepo na taarifa za changamoto za kifamilia zinazoathiri ustawi wa watoto. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Unajua pili bwana, wanakuambia shida zisikie tu. Lakini mtoto mwenyewe ameonyesha ukomavu wa hali ya juu. Mbali na kwamba alikuwa anasoma akaamua kuacha shule, lakini sasa hivi amerejea. Lakini tu lile jukumu la kuweza kuwalea wadogo zake sio jambo rahisi.
Si jambo rahisi. Na hiyo ndo nguvu ya chombo cha habari cha Azam Media kupitia Azam News tuliibua hii taarifa.
Nakumbuka miezi kadhaa iliyopita.
Ni jambo la kujivunia.
Ni jambo kubwa sana ambalo limeleta matokeo chanya Tuendelee.
kabisa. Na sasa tuangazie katika taarifa nyingine hivi sasa, ambapo Kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki Papa Francis amesema kuwa matumizi ya akili mnemba ambayo kwa sasa teknolojia hiyo imeanza kutamalaki yanaweza kuleta athari kwa jamii kuishi kwa kuwalazimu kuishi maisha ambayo hayana uhalisia. Papa Francis amesema hayo wakati akiwa katika ziara yake ya siku 12 katika mataifa ya Asia, ambapo akiwa nchini Singapore ametoa hotuba yake iliyogusia suala hilo la akili mnemba.
Ziara ya siku 12 katika mataifa ya Asia ya kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis imehitimishwa leo, ambapo pamoja na mambo mengine ametumia nafasi hiyo kutoa ujumbe kwa dunia kuhusu matumizi ya akili mnemba. Papa amesema maendeleo ya teknolojia yanahatarisha kuwatenga watu na kuwaweka katika maisha ya kuigiza, na kuongeza kuwa teknolojia inapaswa kutumika kuleta watu karibu zaidi na kukuza uelewa, ikiwa ni pamoja na mshikamano kwenye jamii. Papa Francis pia ameonya kwamba teknolojia haipaswi kuwafanya watu kusahau kuhusu kile ambacho ni muhimu kama uhusiano wa kibinadamu. Hii si mara ya kwanza kwa Papa kuonya kuhusu masuala ya teknolojia, kwani mwezi Juni mwaka huu alitoa wito wa kupiga marufuku kwa silaha hatari zinazofanya kazi kwa kujiendesha zenyewe wakati alipokuwa anatoa hotuba yake kwa viongozi Italia. Akiongea kuhusu wafanyakazi wa kigeni, Papa amesema wafanyakazi hao wanachangia pakubwa katika jamii, hivyo wanapaswa kulipwa malipo wanayostahili. Kulingana na data ya serikali kutoka Desemba mwaka jana, kulikuwa na wageni milioni 1.1 waliokuwa na vibali vya kufanya kazi nchini Singapore wanaopata chini ya dola 2,000 kwa mwezi. Idadi hiyo imejumuisha wafanyakazi wa nyumbani zaidi ya 200,000, wafanyakazi katika sekta ya ujenzi na viwanda zaidi ya 400,000, wengi wao wakitoka katika nchi za Bangladesh, China, India, Malaysia na Ufilipino. Mohamed Wamlume, Azam News.
Na bado tuendelee na taarifa nyingine. Utafiti uliofanywa na Chuo cha Utafiti na Maendeleo TARI mkoani Mtwara kwa ugunduzi wa mbegu 8 za mikorosho utaleta mabadiliko kwa wakulima wa korosho hususan vijijini. TARI mkoani Mtwara ilianzisha mradi huu wa utafiti kwa lengo la kuboresha ubora wa mbegu za mikorosho ili kuongeza mavuno na kupambana na magonjwa yanayoathiri mimea hii kama tunavyoelezwa na John Kasembe.
Ni kipindi cha takriban miaka 3 sasa, serikali imeweza kutoa ruzuku ya pembejeo za korosho bure kwa wakulima, hatua iliyolenga kumpunguzia gharama mkulima. Na sasa utafiti huu ni moja ya kuunga mkono juhudi za serikali pia kuongeza uzalishaji.
Masuala ya mbegu ambayo yamevumbuliwa kwa sisi wakulima, kuna nafuu ambayo inaweza ikatuletea kutokana na magonjwa za mbegu ambazo zipo tunazozitumia sasa hivi. Huenda hizo tukishazitumia huenda zikatutokea nafuu fulani, ingawa bado hatuzijui ni mbegu aina gani.
Mbegu hizi zitaweza kuhimili magonjwa. Hali hiyo ukiachilia mbali sisi kama wakulima kuhangaika kutafuta viuatilifu, ingawa pia serikali inatusaidia, tutakuwa tumenufaika kama wakulima, lakini pia hata serikali sasa lile jukumu la kuendelea kuleta viuatilifu kwa wakulima wake ili waongeze uzalishaji litapungua.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa chuo cha utafiti TARI Naliendele mkoani Mtwara ameeleza kuwa utafiti huo umelenga katika kutambua na kukuza aina za mikorosho zinazoweza kuhimili hali mbaya ya hewa na kuongeza tija kwa wakulima.
Hizi aina mpya 8 za mbegu bora za korosho ni aina ambayo ina kinzani dhidi ya ugonjwa wa blight. Ugonjwa huu wa blight umekuwa ukiwa na visumbufu vikubwa sana katika mazao ya korosho. Sasa kwa aina hizi 8 tulizokuja nazo, basi inakuwa ni fursa kubwa katika uwekezaji wa zao la korosho, kwa kuwa sasa matumizi ya viuatilifu yatapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Mafanikio ya TARI mkoani Mtwara katika utafiti wa mbegu 8 za mikorosho ni mfano mzuri wa jinsi utafiti wa kisayansi unaweza kuchangia maendeleo ya kilimo na uchumi nchini. Kutoka Mtwara, John Kasembe, Azam News.
Na sasa tuangazie habari mbalimbali za michezo ikiwemo hii ya wawakilishi wa Tanzania ambao wamewasili huko Libya na Ethiopia kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho. Simba iko Libya kwa ajili ya michuano ya kombe la shirikisho na anatarajiwa kucheza na Al Ahli Tripoli ya Libya, na Yanga wapo Ethiopia kwa ajili ya mechi ya klabu bingwa barani Afrika ambao watacheza na CBE ya Ethiopia.
Wawakilishi wa Tanzania waliosalia kwenye michuano ya klabu barani Afrika, Simba na Yanga, leo wamewasili Libya na Ethiopia kwa ajili ya mechi zao za kwanza hatua ya 32 bora mwishoni mwa wiki hii. Msafara wa Simba Sports Club uliondoka jana alfajiri Dar es Salaam na kulala jijini Istanbul nchini Uturuki kabla ya kuunganisha safari mapema leo. Umewasili jijini Tripoli mchana tayari kwa mchezo wa kwanza hatua ya 32 bora kombe la shirikisho Afrika Jumapili kuanzia saa 2 usiku uwanja wa Juni 11 jijini Tripoli, kabla ya timu hizo kurudiana Septemba 22 kuanzia saa 10 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa upande wao Yanga waliondoka alfajiri ya leo Dar es Salaam, wamewasili Addis Ababa mchana tayari kwa mchezo wa kwanza hatua ya 32 bora ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Commercial Bank of Ethiopia Sports Association yani CBESA Jumamosi kuanzia saa 9 alasiri uwanja wa Abebe Bikila jijini Addis Ababa, kabla ya kurudiana Septemba 20 kuanzia saa 2:30 usiku uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ameinuliwa mpira ule ndani ya boksi, cheza heda ile. Wow! Elvis Baranga Rupia.
Wenyeji Singida Black Stars wameendeleza wimbi la ushindi katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara baada ya jioni ya leo kuichapa KMC mabao 2-1 uwanja wa CCM Liti mjini Singida. Huo ukiwa ushindi wa tatu baada ya awali kushinda mechi mbili ugenini dhidi ya Ken Gold 3-1 jijini Mbeya na Kagera Sugar 1-0 mjini Bukoba. Katika mchezo wa leo, mabao ya Singida Black Stars inayofundishwa na kocha Mbelgiji Patrick Aussems yamefungwa na Josephat Bada dakika ya 40 na Elvis Rupia dakika ya 57, wakati la KMC limefungwa na Redemptus Musa dakika ya 49. Kwa KMC huo unakuwa mchezo wa pili kucheza bila ushindi kufuatia kulazimishwa sare ya kufungana mabao 1-1 na Coastal Union nyumbani Dar es Salaam. Katika mchezo mwingine wa ligi kuu leo, bao la mshambuliaji Paul Peter sekunde ya 39 dakika ya kwanza likaipa Dodoma Jiji ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Namungo FC uwanja wa Tanzanite Kwaraa mjini Manyara. Huo ni ushindi wa kwanza kwa Dodoma Jiji baada ya awali kufungwa goli 1-0 na Mashujaa mjini Kigoma kabla ya sare ya bila mabao na Pamba Jiji ya Mwanza. Wakati kwa Namungo imepoteza mechi ya tatu mfululizo pamoja na zile mbili za nyumbani iliyofungwa 2-1 na Tabora United na 2-0 na Fountain Gate huko Ruangwa.
Taarifa ya utabiri wa hali ya hewa ni muhimu kwa shughuli zetu za kila siku, na tunaye hapa Jamal Hashim ambaye atatueleza.
Sahihi kabisa. Ya, taarifa za utabiri wa hali ya hewa ni muhimu kwa shughuli zetu na ni muhimu sana kwa sababu ndio wakati wa kupanga utatufaa vipi na utalima kwa namna gani kutokana na mifumo yenyewe ya hali ya hewa. Na sasa tuangalie utabiri wenyewe wa hali ya hewa. Tunafahamu kwamba tunaenda kwenye msimu wa mvua za vuli na tunatarajia mvua za wastani na chini ya wastani. Kwa maana nyingine mvua zitakuwa pungufu. Imeshaelezwa nami naeleza kwamba tunatarajia kuwa na upungufu wa mvua. Ni wakati wa kuhifadhi vyakula vyetu kwa sababu hatutalima sana kwa sababu ya huo upungufu wa mvua, na tutalima mazao ama tunashauriwa kulima mazao yanayoendana na hali ya upungufu wa mvua, nayo ni miogo, viazi na kadhalika. Usiku huu tunatarajia bado hali ni baridi, lakini ni maeneo mengi ni makavu. Jiji la Dar es Salaam usiku huu hali ni baridi, ndivyo wanavyoniambia wakazi wenyewe wa jiji la Dar es Salaam. Hali vile vile iko katika visiwa vya Unguja, Pemba, nyanda za juu kaskazini mashariki. Hali ni kavu, lakini ubaridi unaendelea. Mkoani Dodoma tunatarajia kuwa na hali hiyo. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi, lakini maeneo mengi yote ni makavu. Upepo bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa pwani ya kusini kilomita 20. Bahari hii itaendelea kuwa shwari isipokuwa upepo unapiga maeneo ya mwambao wa bahari Kama nilivyosema, baridi inaendelea. Tuangazie hapo kesho. Tunatarajia kuwa na mvua nyepesi nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua katika visiwa vya Unguja na Pemba na hali kadhalika Tanga, kwa ndugu zangu wa Bondei pale. Kwa maana mvua hizi nyepesi nyepesi hazina madhara na zinatarajiwa kunyesha katika baadhi ya maeneo. Msije mkanuku vibaya mkasema bwana ulisema mvua inanyesha alafu katika eneo fulani mvua haikunyesha. Kwa mfano pale eneo la Mchambawima pale Unguja ukasema mvua kwa nini haikunyesha? Nimesema mvua hii inatarajiwa kunyesha katika baadhi ya maeneo na sio yote. Katika mji wa Bukoba tunatarajia kuwa na ngurumo za radi na wingu zito litatanda. Maeneo mengine yote yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Tuangazie viwango tofauti tofauti vya joto sasa katika miji yetu. Kiwango kikubwa cha juu cha joto zaidi ya maeneo mengine tutarajia katika mkoa wa Shinyanga nyuzi joto 33. Japo kuna hiyo hali ya ukavu, lakini majira ya mchana kwa mkoa wa Shinyanga nyuzi joto 33 ni kubwa. Tunatarajia joto litakuwa kwa kiasi fulani, lakini si Shinyanga tu, hata mkoa wa Dar es Salaam nyuzi joto 31 ni kubwa, na wameshuhudia wakazi wa Dar es Salaam kwa siku ya leo, na kesho itaendelea majira ya mchana. Huwezi ukavaa koti kama hili jeusi afu ukatembea namna hii barabarani, lazima kidogo utatengeneza hali ya ujoto. Tuangazie baadhi ya maeneo ya Afrika Mashariki, hali ikoje? Tunatarajia kuwa na mvua nyepesi nyepesi katika maeneo machache katika mji wa Mombasa, lakini mji wa Nairobi tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, nyuzi joto zitashuka chini mpaka nyuzi joto 11, hali ya ubaridi ikitarajiwa. Kampala tunatarajia kuwa na mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, wakati Kigali tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, mawingu mepesi mepesi, nyuzi joto 14 zikitarajiwa. Huo ndio utabiri wenyewe wa hali ya hewa. Ni vyema kutumia mvua hizi basi ambazo zinanyesha hivi sasa, ambazo ziko nje ya mfumo, ni mvua ambazo si za masika wala za vuli, kuzalisha walau mazao yanaendana na hali hii. Utabiri wenyewe wa hali ya hewa ndio huo bwana.
Ndio mambo yenyewe.
Mna maswali tena?
Umewakumbuka Wanaunguja?
Eneo la Mchambawima unapajua?
Unalipenda sana hilo. Tunakushukuru kwa kuendelea kusalia nasi. Hii ni Azam News. Mimi ni Pili Mlindo, mwenzangu ni Ahimidiwe Olotu, Claudia Mwakatobe akituongoza kwenye lugha ya alama. Tukukumbushe habari yetu kuu usiku huu ni baada ya vurugu zilizoibuka kule mkoani Geita, imebainika kwamba mwanafunzi aliyeuawa alikuwa akijiandaa kuhitimu masomo yake ya kidato cha 4. Tutarejea.
Tunafahamu kuna wewe ambaye umejiunga nasi hivi sasa. Hii ni Azam News. Mimi ni Ahimidiwe Olotu, nipo na Pili Mlindwa pamoja na Claudia Mwakatobe ambaye anatuongoza kwenye lugha ya alama. Tunaendelea na Azam News. Wanafunzi zaidi ya milioni 1 wa darasa la 7 wamehitimu elimu yao ya msingi baada ya kufanya mtihani wao ulioanza jana Jumatano, huku katibu wa baraza la mitihani NECTA Dr. Said Mohamed akisema hakuna dosari ya wizi wala udanganyifu uliobainika hadi hivi sasa. Ametoa kauli hiyo mapema leo akiwa katika ukaguzi wa shule mbalimbali za msingi mkoani Dar es Salaam.
Furaha iliyojaa matumaini. Hawa ni miongoni mwa wahitimu wa mitihani wa taifa wa elimu ya msingi uliomalizika hii leo. Wanafunzi hawa kutoka katika shule ya msingi Mlezi mkoani Dodoma ni miongoni mwa mamilioni ya wanafunzi ambao wamemaliza hatua moja na kuanza safari nyingine ya elimu ya sekondari hapo mwakani.
Mtihani ulikuwa tu mwepesi wa kawaida kwa vile tumefanya mitihani mingi sana. Kwa hiyo naamini huko hata baraza anapoenda kusahisha, Mungu atatusaidia tutafaulu shule nzima. Na tunaamini hatutadhalilisha shule yetu. Kwa vile tunapoenda huko kwenye mambo magumu, yani tumetoka primary ndio tunapoingia shule ya sekondari, Mungu atatusaidia.
Mtihani ulikuwa mzuri tu kama kawaida. Ni kawaida tu, mimi nimeona kama kawaida, sijajua wenzangu, lakini mimi nimeona kawaida.
Unatarajia nini?
Natarajia kufaulu.
Mtihani ulikuwa sio mgumu sana, lakini kwa natarajia nitafaulu, tutafaulu wote kwa wastani mzuri.
Katika kuhakikisha mambo yanakwenda kama yalivyopangwa, mapema hii leo katibu wa baraza la mitihani Dr. Said Mohamed ametumia muda wake katika kuhakikisha vijana hawa wanapata wanachostahiki. Dr. alikuwa anapita huku na kule katika shule za jijini Dar es Salaam ili kukagua kama kuna dosari zozote. Ama kweli huu ni uwajibikaji. Hayo yanajiri wakati huu ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika ukurasa wake wa X akiwahakikishia wanafunzi hao kuwa serikali imeandaa mazingira sahihi ili wanafunzi waweze kufikia lengo lao, na ahadi ya wanafunzi hao katika safari yao ya elimu na maisha ambayo tayari inatekelezwa ni nafasi katika shule kwa kila atakayefaulu kuingia kidato cha kwanza mwaka 2025, miaka 4 ya sekondari ya awali bila ada, miaka 2 ya kidato cha 5 na 6 bila ada, pamoja na kwenda chuo cha ufundi katika wilaya kwa watakaochagua, akisema njia ya mikopo ya elimu ya juu kwa watakaofaulu kwenda vyuo vikuu ipo. Amesema Dr. Samia kuwa kazi hii inakwenda sambamba na kuendeleza kuboresha sera za uchumi wetu ili kuweza kuzalisha fursa zaidi kwa kila mmoja wenu kadri wanavyoendelea kukua na kuingia katika nguvu kazi. Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.
Tukisalia katika eneo hilo la wanafunzi wa darasa la saba huko Mwanza, kijana anayejulikana kwa jina la Magdalena Joseph ambaye ni mwanafunzi mwenye changamoto ya afya ya akili naye amehitimu shule ya msingi Mchanganyiko Mirongo, anasimulia ndoto yake ya kuja kuwa mwalimu wa Kiswahili na zaidi na Innocent Alois.
Shule ya msingi jumuishi Mirongo, wahitimu wa darasa la saba baada ya mitihani yao ya mwisho. Miongoni mwa wanafunzi hapa yupo Magdalena Joseph.
Mimi ndoto zangu ni kuja kuwa mwalimu na nitatarajia kufundisha somo la Kiswahili.
Ni mwanafunzi mwenye changamoto za akili, lakini ni mwenye nia ya kutimiza ndoto.
Kwanza namshukuru Mungu, nimefanya mitihani yangu yote, ndoto yangu itatimia.
Shakira Justice mwenye usikivu hafifu ni rafiki wa karibu wa Magdalena.
Mage waga hapendi kutengwa, kiukweli anapenda kushirikiana na wanafunzi wenzake. Basi tunaulizana kuhusu ndoto zetu, naye anatuambia anataka kuwa mwalimu, anahitaji kuja kufundisha kama mwalimu Robozi.
Wote wanasema hawana shaka na mitihani.
Nafurahi, nimefanya mitihani yangu vizuri, nawashukuru walimu na waahidi kufaulu.
Tena kutokana na maboresho yametujengea sisi wanafunzi, yani umakini katika kujibu maswali.
Chausiku Robozi ni mwalimu wa darasa na ni rafiki mkubwa wa Mage.
Mage yuko vizuri, hata kichwani yuko vizuri, yuko vizuri kabisa. Na kuna mitihani, yani kuna kipindi ile hali inaweza ikageuka, yani akawa hataki kabisa kufanya kazi, hataki kuandika, hataki kufanya chochote na unamwacha. Lakini unapoleta mtihani hawezi kuacha kufanya mtihani. Atafanya mtihani na atafaulu vizuri kama watoto wengine ambavyo wanafaulu.
Jumla ya wahitimu hapa ni 81, lakini 7 kati yao akiwepo Magdalena ni wenye mahitaji maalumu.
Changamoto tunayoipata kwa watoto walemavu ni nyingi, sababu kuwa maintain pia ni kazi, mpaka mtoto umuelewe, yani ukae naye kwa ukaribu, msome ni nini ambacho unatakiwa kumfanyia na nini usimfanyie.
Watoto hawa kuitwa walemavu sio kwamba wanatakiwa watengwe. Kwanza ile kuwaweka pamoja na wenzao wa kawaida ni msaada mkubwa sana.
Edna Kidudo ndiye mwalimu mkuu hapa, anasema ndoto za Mage na wenzake zinawezekana wazazi wakikaza.
Ni washauri tu wazazi, watoto hawa wasiwaache kwanza majumbani, wawalete shuleni kusoma. Watoto hawa wanaweza, sio kwamba hawawezi. Kwa hiyo ni washauri wazazi wote katika nchi nzima wawalete watoto shuleni waje wasome.
Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Hakika simulizi ya Magdalena ni ya kuvutia sana, na tunaendelea na Azam News. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameziagiza sekta zote zilizoguswa na ripoti ya jiolojia na utafiti wa madini kuyafanyia kazi maeneo yao kwa kushirikiana na Wizara ya Maji, Nishati na Madini ili ripoti hiyo iwe na tija kwa taifa. Dr. Mwinyi amesema hayo wakati akizindua ripoti ya jiolojia na utafiti wa madini Zanzibar, kama tunavyoelezwa na Mtumwa Said.
Ripoti ya jiolojia na utafiti wa madini ambayo imebainisha kuwa Zanzibar ina maeneo ya madini aina mbalimbali, maeneo mapya ya kitalii na maeneo hatarishi ambayo yanapaswa kuwekewa mkazo zaidi.
Kuna madini ya chokaa ambayo tunaita lime.
Haya kiwango chake cha standard kinatakiwa kiwe asilimia 46, lakini kwa bahati nzuri kwa upande wa Unguja tumegundua asilimia 84 na kwa upande wa Pemba asilimia 80.
Mara kadhaa hutokea kuzuka kwa mashimo yanayopitisha maji, kudidimia kwa ardhi na baadhi ya wakati matetemeko ya ardhi. Nimeelezwa kuwa haya yote yamegusiwa katika ripoti hii ya jiolojia na kubainishwa maeneo husika pamoja na kutengenezewa ramani ambayo itarahisisha kujua maeneo yanayohusika. Kwa misingi hiyo, wakandarasi wa majengo na kamisheni ya maafa, ni vyema tukaitumia ripoti hii mnapopanga mipango yenu ili kunusuru majanga yasitokee. Hata hivyo, tafiti zaidi zitahitajika katika maeneo husika ili kumwezesha mwekezaji kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kuwekeza katika sekta ya madini hapa Zanzibar.
Lakini tuliofanya utafiti wa kina ni asilimia 16 tu ya nchi nzima. Lakini asilimia 16 hiyo imeleta manufaa yafuatayo, Mheshimiwa Rais. Katika mwaka wa fedha 2022/2023, sekta ya madini ndio iliongoza kwa kuingizia nchi fedha za kigeni. Zaidi ya asilimia 56 ya fedha za kigeni zilitokana na sekta ya madini.
Utafiti huu utaweza kusaidia kubaini mabadiliko ya tabia nchi pamoja na ukuaji wa uchumi. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Viongozi mbalimbali duniani wameendelea kutuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha rais wa zamani wa Peru Alberto Fujimori ambaye amefariki dunia kutokana na saratani ya ulimi, na taarifa kutoka kwenye familia zimeeleza hivyo. Fujimori ambaye alipatikana na hatia ya kukiuka haki za binadamu na ufisadi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 86. Kiongozi huyo wa zamani wa upinzani alitawala Peru kati ya mwaka 1990 na mwaka 2000 kabla ya kulazimika kuachia madaraka huku akiwa na tuhuma za ufisadi. Binti yake Keiko Fujimori amechapisha taarifa hizo za kifo cha rais huyo wa zamani kupitia mtandao wa kijamii na baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu, taarifa ambazo pia zilithibitishwa na daktari wa familia. Enzi za uhai wake, Fujimori alipewa sifa kwa kufanikiwa kudhibiti mfumuko wa bei, kuchochea ukuaji wa uchumi pamoja na kukandamiza kundi la waasi la Moise Shining Path katika nchi hiyo ya Amerika Kusini. Fujimori ni mhandisi wa zamani wa kilimo na profesa wa chuo kikuu ambaye aliibuka na kushika nafasi ya pili katika uchaguzi wa Peru wa mwaka 1990 dhidi ya Mario Vargas Llosa na baadaye kumshinda mpinzani wake kwa kura katika duru ya pili ya uchaguzi.
Na punde baada ya Azam News utaungana na Hanifa Roy katika meza ya uchanganuzi ambaye pia atatupitisha katika changamoto na mafanikio ya elimu kwa wenye mahitaji maalum, na utaungana naye hapa baada tu ya sisi kumaliza kwenye Azam News. Usiondoke baada ya hapa, lakini muda huu tukapate mkusanyiko wa habari mbalimbali kwingineko nchini. Na kabla tujapata taarifa mbalimbali kwingineko, Moses Muhammad yupo tayari kwa ajili ya kutupa yale ambayo yanajiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Ahimidiwe na pili kubwa zaidi ambalo tumeliangazia hii leo ni teknolojia mpya ya in vitro fertilization IVF ambayo imesimikwa katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili, huku matarajio ya Watanzania wengi ikiwa ni kwamba huduma hiyo itashusha gharama za upandikizaji mimba kwa wanawake, kwa sababu imekuwa ni gharama kubwa sana kwa nje ya nchi kokote na kupatikana huduma hii. Sasa kutokana na kuanzishwa kwa huduma hiyo hii leo kama ilivyozinduliwa, tumejaribu kuwauliza Watanzania ni nini ambacho wenyewe wanakifikiria ama wanakizungumzia. Right Douglas akisema ni hatua nzuri, lakini wasiishie tu kuzindua, watoe na elimu kwa vile ni jambo geni nchini kwetu. Sevela Matagi akisema safi sana, naipongeza serikali, wahitaji ni wengi sana, gharama ziwe rafiki kwa Mtanzania. Mwamba akisema ni wakati sasa nchi yetu kwenda na wakati kwa teknolojia za kisasa.
Hongera sana kwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa kuendelea kupiga hatua kubwa sana katika sekta hiyo ya afya. Tukitoka hapo tuangazie mtandao wa X. Siku ya leo taarifa kubwa tulionayo ni taarifa ya naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko ambaye hii leo alikuwa amepanda treni ya kisasa ya SGR pale Dodoma, kama unavyomuona pichani akiwa ameongozana na watendaji wengine. Kutokana na taarifa hiyo, yeye akawa amesema kwamba kuwepo kwa treni hiyo na ufanisi wake katika kazi ni kiashiria tosha kwamba hivi sasa nchi ina umeme wa kutosha. Mtanzania One akisema maendeleo ni hatua na tunapaswa kutambua kuwa serikali yetu inaendelea kulijenga taifa. Treni hii ni fahari kwa Tanzania. Tobias Masawe akisema Dr. Biteko katika ubora wake tunajivunia utumishi wako. Tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana na Dr. Biteko na SGR, tuangazie taarifa nyingine katika mtandao huo huo wa X. Taarifa hii sasa inatoka katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambako hii leo waziri wake Dr. Dorothy Gwajima alikuwa anazindua programu ya Ajira Sawa. Lengo la programu hiyo ni kuangazia wanawake kwenye sekta binafsi ili kuweza kukuza ule usawa wa kijinsia katika upatikanaji wa ajira. Kutokana na taarifa hiyo, Sky is the limit akasema hivi, kampeni ni nzuri lakini tuitafakari kwa miaka mingi ijayo kwa watoto wa kiume. Mbali na yeye, Mpondela Elisante akasema japo mkakati wa usawa unalenga faida kwa wote, lakini tafadhali mkakati huo uangazie pia watu wenye mahitaji maalum. Ahimidiwe na Pili, SGR inaashiria kwamba umeme Tanzania ni bulbul.
Okay.
Na
Sio maneno yangu, ni maneno ya Dr.
Lakini
Biteko.
Na safari yenyewe tumeiona bado inaendelea kusonga mbele.
Kabisa kabisa, na ukizingatia mradi ule wa Julius Nyerere pale kabisa, unaona kabisa kwamba tuko pazuri
Ni jambo la kujivunia sana na kutangaza pia.
mno kabisa. Kila mmoja aelewe kwamba tuko vizuri.
Sawa, tunakushukuru.
Basi vizuri.
Na mimi nashukuru sana.
Nakushukuru kutoka mitandaoni huko.
Ahimidiwe, una mpango wa kupanda treni hivi karibuni?
Yaani niache tena, yani nitakuwa narudia tena sasa hivi sasa. Nitakuwa narudia kwa sababu safari yenyewe ina mvuto.
Utaenda kufanya kwa mara nyingine?
Unajua unaposafiri unaona maeneo mbalimbali, unakuwa kama ni sehemu ya utalii. Unaona Morogoro hii hapa, ukitoka ufike hadi Dodoma.
Raha sana
Kwa ni mambo mengi.
Unakuwa unapata burudani.
Burdan.
Hiyo ndio inaitwa safiri kwa burudani. Ni kama vile unasafiri na Azam TV.
Sasa kuna wale wanajipa moyo kwamba ukisafiri na ndege kuna vitu ambavyo huvioni. Sasa ukisafiri ukiwa kwenye SGR unaona vitu vingi.
Lakini ukiwa kwenye SGR unaona. Safi sana hiyo.
Sawa. Mambo mazuri.
Sawa, na tukamilishe kwa namna hii. Mimi leo acha nisimame wakati tunakamilisha. Nitakwambia kwa nini.
Sasa ukisimama afu mimi nitabaki nimekaa.
Wewe tulia.
Basi nitatulia.
Wewe tulia hivyo hivyo.
Haya.
Mimi acha nisimame kidogo afu nikwambie tunakamilishaje.
Sawa. Sawa.
Bwana, ushindi wa Taifa Stars dhidi ya Guinea wa mabao 2-1 umeleta raha kwa wengi, lakini kwa naibu waziri wa michezo Mwana FA umemfanya ashindwe kujizuia hisia zake. Hebu tazama mwenyewe mheshimiwa akisiribuka.
Mambo yake.
Subiri.
Sawa. Mambo.
Sijui unanielewa.
Si ndio vitu vyenyewe hivyo. Unajua raha ushindi, ushasikia raha ushindi. Sasa raha ushindi kuna muda mwingine unaweza ukafanya kitu mwenyewe watu wengine hawatarajii.
Unapiga, unainama, unainuka.
Unaliachia.
Hatari sana. Wacha tukamilishe Azam News kwa muhtasari.
Namna ndivyo hivyo ambavyo tunahitimisha kwenye Azam News. Ulikuwa nami Ahimidiwe Olotu.
Nami ni Pili Mlindwa.
Lakini pia Claudia Mwakatobe ambaye ametuongoza kwenye lugha ya alama. Tunamaliza hivyo na tukutokea usiku mwema
kabisa.